Kwa hiyo mguso una nguvu ya ushawishi, lakini pia una nguvu ya kubadilisha. Kuna maeneo ambayo mguso huu unaweza kutokea, au mtu anaweza akawa amekuwa engaged katika hayo maeneo na akapata mguso huu. Na ninaomba nieleweke vizuri ninaposema ya kwamba mguso wa kimungu kwa Roho Mtakatifu, nimesema kugusa ni kitendo cha haraka sana cha kumgusa mtu au kumshika mtu, lakini cha haraka mno, yani unaweka na kutoa pale unakuwa umemgusa. So, ile haichukui wrong time, haichukui muda mrefu. Ikichukua muda mrefu inakuwa ni kushika. Sasa kugusa ni haraka sana. Na Mungu sasa hivi au Yesu Kristo sasa hivi anatugusa sisi kwa namna ya Roho Mtakatifu, kutumia Roho Mtakatifu. Na ukumbuke nimekuambia kwamba mguso unapokuja unabadilisha vitu mbalimbali. Mabaya yote yanatoka. Mguso wa Roho Mtakatifu unapokuja kwenye maisha yako, mabaya yote yanatoka. Fikra zako zinabadilika, zote zinaelekea katika usawa na utakatifu wa Roho mwenyewe, zinaelekea katika usalama na hakikisho la uzima kwa Roho mwenyewe. Mungu atusaidie sana. Iko hivyo. Kwa hiyo sasa ukisoma ile Mathayo na 9 mstari wa 29, hapa Yesu anaongelea alifanya kitendo kimoja cha kugusa. Ni moja tu ya mfano ambayo iko mingi. Ndipo alipowagusa macho akasema, kwa kadiri ya imani yenu mpate. Mungu asaidie sana. Aliwagusa macho alafu akawaambia, kwa kadri ya imani yenu mpate. Yule mwanamke alitokwa na damu, aligusa tu pindo la Yesu akapona. Hakuhitaji kuombewa. It's a matter of touching. Aliguswa tu. Kumbe kuna nguvu fulani ipo, kuna maarifa fulani ya siri yapo katika kitendo cha kugusa. Kuna uhitaji upo katika namna kumwalika Mungu atuguse maisha yetu. Na it's a very, very function. Inafanya kazi kubwa sana kitendo cha kugusa. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Sasa kuna maeneo. La kwanza kabisa, unaposikia neno. Mwanadamu anaposikia neno la Mungu, kuna nguvu ya mguso inaweza ikapita moja kwa moja mpaka kwenye moyo wake. Na ndio maana tumekuwa na mikutano mingi ya Injili ambayo tunafanya Injili, tunawahudumia watu, tunawapatia neno la uzima, neno la Mungu. And then tunapoalika kitu fulani kwamba wanaotaka kuokoka, watu wanakuja. Wale watu wanakuwa wameshaguswa kwa wito wa kuokoka, wanaguswa kwa namna ya kutaka kuokoka. Mungu asaidie. Na ndio maana wanakuja. Wengine utakuta alikuwa amevunjika moyo, amekata tamaa, lakini anaposikia kitu kinachoitwa mguso, anaposikia neno la Mungu kutoka kwa mtumishi, anaambiwa mguso fulani, yule mtu anapata matumaini mapya. Anapata matumaini mapya. Mwingine anaweza akawa na tabia fulani, lakini anaposikia neno la Mungu, ile tabia inakufa, anaiacha. Kuna mguso unaingia ndani yake, unaifisha ile tabia. Ile nguvu inaingia ndani kupitia mguso inafisha ile tabia. Mungu atusaidie sana. Lakini jambo la pili ni kitu kinachoitwa maombi au kuomba. Unapokuwa unaomba, unapoingia katika maombi, iwe ni fellowship, mpo katika kundi, iwe ni kanisani, whatever, iwe ni prayer warriors, whatever, ila mnapokuwa mnaomba pale, kuna muda kuna mguso unaingia kwako, and then unaanza kufeel yale maombi, unatamani kuendelea tena, unatamani kuendelea tena, na kupitia kule kuendelea tena, kuna baadhi ya maneno unaweza ukayatamka, na inaweza kawa ni Roho Mtakatifu akakushukia kusaidia lugha nzuri, ukanena kwa lugha ya tofauti kabisa, na muda mwingine ukatamani kuombea vitu vingi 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 sana. Kuna mguso fulani unatokea, na unakuta unaweza ukakemea ile tabia ambayo inakusumbua, lile jambo ambalo linakusumbua, ule ugonjwa wa familia yenu, ile changamoto ya familia yenu, kile kikwazo chochote kwenye familia yenu, unakuta unapata nguvu ya kukiombea kwa sababu kuna mguso ndani yako. Na mtu mwingine nakuta alikuwa hajui mambo ya Mungu vizuri, lakini anapoingia katika maombi, ile nguvu inapoingia ndani yake inaanza kugenerate, inaanza kugenerate, inaanza kugenerate na kuzaa kitu kipya au matunda mapya, hasa kwenye swala zima la maombi na kubadilisha njia ya mtu. Lakini jambo la tatu ni kuhudumiwa.
Ni nani anakuhudumia katika mambo ya kiroho? Ni nani anafanya ministration kwenye mambo ya kiroho? Yesu Kristo aliwagusa macho ya vipofu. Yesu aliwahudumia, aliwagusa kupitia roho nao wakapona. Mungu asaidie sana. Kuna watumishi wa Mungu waliopakwa mafuta kabisa, wamepewa hicho kibali cha kugusa, kuwekea mikono watu na wao wanapona. Akikugusa unapona, akikugusa unapona, akikugusa hata kwa maneno yake tu unakuwa sawa. Au watu wapo na wanafanya kazi. Na ninadhani katika hivi karibuni nitakuwa na maombi ya series. Katika hayo maombi ninaamini Mungu atakugusa. Nimeshuhudia sana mwenyewe kwa macho yangu, nimeona sana kwa macho yangu, na nimeshuhudia sana Mungu akitenda kupitia maombi kwa watu kwa namna ya kuwagusa. Kwa hiyo mtu anayekuhudumia inamata sana kwa namna ambavyo anakugusa. Ndio maana mguso wa kiroho unafanyika na Roho Mtakatifu mwenyewe, unafanyika na Roho Mtakatifu mwenyewe. That's why una matunda makubwa sana. Mungu akubariki. Tukutane episode namba 3. Nadhani kuna kitu kingine kikubwa na kizuri ambacho unapaswa kukisikiliza.